Our community has been shaken by a tragedy that no one should ever endure. We lost innocent lives in a brutal act of terrorism. Five fathers taken from us far too soon. Their dreams, their laughter, their love, all silenced in an instant. We mourn them deeply, and in their memory, we must act. We have opened a community pay bill to support the families left behind, families who now face unimaginable pain and hardship. These funds will go directly to assist with the medical care for the injured who are still in hospitals and rebuilding lives shattered by the violence. This is not just about charity, it is about compassion, it is about standing united against fear and showing those who wish to divide us that we will only grow stronger and together. To donate, please use the paybill number below. KCB paybill 522533 and account number 7954524. We have been losing our loved ones in frequent occasions. We have bomb blasts, we have shootings, which are just orchestrated by our enemy. And we believe that our government is strong enough to curb this situation. So we appeal to the national government as well to chip in so that we can curb this situation together to at least ensure that our loved ones don't lose their lives anyhowly.
Tumeumwa sana. Kama mimi mama nimeumwa na hiyo kitendo sana, na tunaikemea sababu ni kitendo imekuwa mbaya sana. Watoto wetu wanauawa hapa, watoto wetu wameacha mayatima nyumbani, mafamilia ikiwa inaumia, wakiwa na watoto wenye wanaenda shule na hawajaenda shule because of school fees. Wao ndio walikuwa wanategemewa. Kwa hivyo naomba serikali yetu ya Kenya ile imeongozwa na kiongozi wetu President William Ruto uweze kutuangalia, uangalie hizo familia, na pia nyinyi wananchi wa Kenya tunaomba muwasaidie, mtusaidie na muwasaidie hao hizo family. Siwezi, sababu hao ni watu walikuwa wanasaidia wazazi wao, pia watoto na mabibi zao. Tuweze kuwasaidia ndio waweze kupeleka watoto shule na kucater the families.
Sisi tunahuzunika kwa sababu ya familia ambayo wametoka. Tumeweza kuwa na mazungumzo na familia kule ambapo wametoka, na wangeomba kwamba muweze kuwasaidia ndiposa kuweza kufanikisha mazishi ya wapendwa wao. Tungelipenda kuomba serikali kuu iweze kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama na amani katika eneo la Mandera.